Kutoka hapa Nairobi sasa, taarifa ambayo tumeifuatilia kwa ukaribu sana kule nchini Tanzania ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu nchini Kenya Willy Mutunga na wanaharakati wa utetezi wa haki za binadamu kutoka hapa nchini wamezuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kule Dar es Salaam nchini Tanzania na kurejeshwa humu nchini Kenya. Wakenya hao walikuwa wamezuru Tanzania kuhudhuria kikao cha kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani wa chama cha Chadema Tundu Lissu kwa lengo la kuoneshana mshikamano wa kikanda. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa hii.
Aliyekuwa jaji mkuu wa Kenya Willy Mutunga na wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Adan walizuiliwa kuingia nchini Tanzania kusikiliza kesi ya uhaini dhidi ya kinara wa upinzani Tundu Lissu. Hilo likizua mihemko ya tofauti za hisia za kisiasa kwa wengi humu nchini, ikiwa ni kwa nini walizuiliwa. Mbali na kuwazuilia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, inasemekana amri kutoka mamlaka ya juu ya uhamiaji ya Tanzania iliwakabili wanaharakati hao ikiwataka wafukuzwe na kurudishwa Kenya mara moja. Na baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA,
We were not told why we were detained. Walikuwa wanasema kuna changamoto, kuna changamoto, but they didn't say exactly why. And we kept on asking, what is the problem? They didn't tell us. They kept us, it's like we were in a cell because we couldn't move out. They took our passports. We couldn't get out. We didn't know what it was.
Limetutia wasiwasi mkubwa. Boniface Mwangi hadi hivi sasa hatuna uhakika wa hatima yake. Tunajua jana usiku walijaribu kumkamata, walienda mpaka kwenye chumba chake, na leo hii habari zilizoko ni kwamba wanamshikilia kwa mashtaka kinyume na wanasema section 45 ya Immigration Act ambayo inahusiana na kukataa kutoa habari kwa maafisa wa uhamiaji.
I'm in Tanzania, Dar es Salaam, and there are officers outside my room.
mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye kupitia mtandao wa X alitangaza kutembelewa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi katika chumba chake cha hoteli nchini humo. Kufikia sasa hajulikani aliko.
Tulikuwa tumezuiliwa pale uwanja wa ndege, kwa hivyo hatungeweza kutoka kwenda kufuatilia, lakini kulikuwa na wenzetu wengine kule ndani, kina Maraga, kina Shakira, kina Nafula na Ramadhan na wengineo waliokuwa wakifuatilia pamoja na mawakili.
Kitendo hicho kimekashifiwa vikali na kutajwa kama jaribio la kuzuia ushirikiano wa kijumuiya hapa ukanda wa Afrika Mashariki katika ulingo wa haki. Hali sawia ilimkabili kiongozi wa chama cha PLP na wakili tajika Martha Karua pamoja na mawakili wengine wawili waliokuwa wanaelekea nchini Tanzania hapo jana wakifuatilia kesi ya Tundu Lissu. Safari yao ikaisha katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kufurushwa hadi humu nchini. Hali kadhalika aliyekuwa jaji mkuu David Maraga aliruhusiwa kuingia nchini Tanzania na kuhudhuria kusikilizwa kwa kesi hiyo. Picha mitandaoni zilionyesha Maraga akitagusana na kiongozi huyo wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mashirika ya haki za binadamu yameitaka serikali ya Tanzania kumwachilia huru Tundu Lissu bila masharti yoyote na kusitisha dhulma dhidi ya vinara wa upinzani mara moja. Hemed Abdallah, NTV.